Bongo5, Home of Entertainment.
Taasisi ambayo imepewa mamlaka na serikali kusimamia masuala yote ya sanaa na wasanii kwa Tanzania. Leo baraza limeona ni vyema kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu mashindano na wale ambao wanaendesha mashindano. Moja, baraza linapenda kuwakumbusha wale wote wanaojishughulisha na kazi ya sanaa, mashindano mbalimbali yakiwepo ya urembo au mashindano yote ambayo yanahusiana na kutoa zawadi. Kwa hiyo nakumbusha kwamba waweze kufuata sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia masuala ya sanaa. Lakini pili, baraza limeona ni vyema litangazie umma kwamba kuanzia tarehe ya leo imeifungia kampuni iliyoendesha Miss Tanzania au Miss Mbeya ambayo mmiliki wake ni Edward Majura ambaye anamiliki wanajiita Click Media Entertainment, kwa sababu wamekiuka sheria, kanuni na taratibu za kuendesha mashindano au za kuendesha shughuli za sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo baraza limeamua kuchukua uamuzi huu kwa sababu ikiondoa ile sintofahamu ya kwamba serikali haihitaji watu wababaishaji katika kuendesha programu za sanaa hapa nchini, hususan zile ambazo zina kipengele cha zawadi. Na tunawakumbusha waendeshaji wa shughuli hizi waweze kukabidhi zawadi zao siku 14 kabla ya kilele cha mashindano au shindano husika. Kwa ngazi ya halmashauri, yale mashindano ambayo yako ngazi ya halmashauri, wanatakiwa wakabidhi hizo zawadi siku 14 kabla ya kilele cha shindano husika kwenye ofisi ya maafisa utamaduni. Sasa kwa ngazi ya kitaifa, zawadi ambazo zinatakiwa zitolewe kwenye kilele cha shindano husika zinastahili au ni muhimu au ni lazima, ni hitaji la mwongozo, ziweze kukabidhiwa ofisi au ziweze kukabidhiwa Baraza la Sanaa la Taifa siku 14 kabla ya shindano husika. Tunapenda kuwakumbusha wale wote ambao wanaendesha programu wakiwatumia mawakala, wahakikishe kwamba mawakala wanaowatumia wamefuata sheria, kanuni na taratibu, ikiwepo swala zima la usajili ambao ni mamlaka ya usajili ni Baraza la Sanaa la Taifa, lakini na vibali vyao viwe hai kila mwaka ambapo wanatakiwa kuendesha tukio la sanaa. Tunawakumbusha waweze kufanya kazi kwa karibu sana na maafisa utamaduni katika halmashauri husika. Pale ambapo tukio linafanyika, basi tunakumbusha waweze kufuata sheria. Kuna sheria ndogo ndogo, lakini waweze kushirikiana na maafisa utamaduni ambao kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa hawa ni wasajili wasaidizi. Kwa hiyo ndio maana tunakumbusha. Na vile vile nichukue fursa hii ya kuwakumbusha washiriki wanaoingia kwenye hizi program wahakikishe kwamba wawe wanatafuta taarifa kwamba yule mtu anaendesha shindano kweli anafuata sheria za nchi? Je, ana vibali? Je, zawadi zipo kweli? Na hii taarifa hiyo ya uhakiki au ya kuwa na uhakika anaweza kuzipata kwenye ofisi za maafisa utamaduni katika halmashauri husika, lakini anaweza kuzipata baraza. Lakini kwa sababu baraza milango yake iko wazi na mtandao, baraza lina mitandao ya kijamii, lina website yake, tovuti yake www.basata.go.tz na email yake info@basata.go.tz. Kwa hiyo watuandikie, wasiingie tu ni kama ni sawa na kwenda dukani ukanunua bidhaa kwenye duka ambalo halina risiti. Ni kosa la kisheria. Kwa hiyo tunapenda kuwakumbusha pande zote, waendeshaji, lakini na wale wanaoingia kwenye program waweze wana wajibu wa kutafuta taarifa. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni vizuri tuweze kufahamisha umma.
Okay. Labda mheshimiwa, kwenye taratibu za kufuatilia vibali ziko vile vile kwa hao waendeshaji wa tuzo, isipokuwa kilichobadilika ni namna tuzo au kama ni zawadi atakiwa kabidhi siku 14 kabla au taratibu.
Hakuna kitu kilichobadilika. Huu ni mwongozo wa kuendesha shughuli za sanaa kwa Tanzania.
Kwa zile shughuli za sanaa ambazo zinagusa kipengele cha zawadi, mwongozo unasema hivi, na haukuanza leo au hakuanza jana, ni mwongozo wa siku nyingi tangu mashindano mbalimbali yaanze, na mashindano yameanza miaka mingi sana. Kwa hiyo sio kitu kigeni, na ndio maana katika taarifa ile tunasema tunawakumbusha. Mwongozo unasema zawadi ikabidhiwe au mkataba wa mwendeshaji na ile kampuni inayotoa zawadi wawe na mkataba bayana. Kwa hiyo ndio maana tunasema zawadi zinakabidhiwa siku 14 kabla ya kilele cha mashindano. Sio kitu kigeni.
Ya, sio kitu kigeni kama unavyosema. Kwa hiyo ikitokea kama ya Mbeya ilivyotokea, labda ni mtu amefanya lakini hajafuata taratibu, adhabu ni kumfungia tu basi, ama kuna sheria inasemaje hasa?
Sasa hiyo ni adhabu mojawapo. Sheria inasemaje? Sheria inasema kwamba akikiuka sheria, kanuni na taratibu, kuna adhabu mbalimbali zikiwepo kufungiwa, kusimamishwa, kuendesha matukio, tukio lolote la sanaa. Kwa hiyo zipo adhabu nyingi. Zipo adhabu za faini, lakini inategemea. Kwa hiyo huyu tumeanza naye huyu. Au kwa mwaka, kwa sababu ameendesha shindano la Miss Tanzania 2017 bila kufuata sheria, kanuni na taratibu.
Labda niunganishie hapo. Sasa hivi kuna ukame wa tuzo.
Unganisha tu.
Sasa nikizungumzia sio tu za muziki, lakini napenda nizungumzie kwenye muziki kwa sababu sisi tunafanya sana muziki na tunafanya habari za burudani nini, lakini tuko kote kote. Lakini mwaka huu kumekuwa sana ukame wa tuzo. Labda kwa upande wenyewe wa BASATA mnaizungumziaje?
Tunakualika wewe uje kama una uwezo wa kuwa na andiko linalo unataka kutoa tuzo katika eneo la sanaa, uje tu, tutakupa vibali. Milango ya baraza iko wazi na tuzo zipo, kuna tuzo ambazo zipo na watu tunawasema karibuni muweze kutoa tuzo mbalimbali, na wengine wanaleta maandiko ambayo tunasema haya hayana mwendelezo. Tunawashauri, hatuwakatazi moja kwa moja, tunawashauri nendeni mkaboreshe 1 2 3 4 5, kwa sababu wengi waendesha hizi program wanategemea wadhamini, na wakati mwingine tunasema hii ni kazi kama kazi zingine.
Bongo5, home of entertainment.